Kwa nini ninasema yanaendana? Najua kabisa Abeid Kaluta ni muungwana na mtu ambaye alikuwa ananadi zaidi kanuni za uandishi wa ushairi. Sasa mimi sitaki kupingana na yeyote, lakini nawaona hawa watu ni mizani ambayo inaweza kupimika vizuri. Kwa hiyo kuwalinganisha watu hawa wawili ni jambo ambalo ni mujarabu kwa hakika. Na nimeona namna ambavyo kusanyiko hili limekuwa na tija kubwa. Pengine wengine tusingefahamu huyu Hakimu Nizami wa kule Irani alifanya nini, lakini wenzetu wa Irani wasingeweza kujua huyu Abeid Kaluta amefanya nini katika mashairi. Lakini kupitia mkusanyiko huu au kupitia shughuli hii ambayo imepangwa leo, tumeweza kuufanya utamaduni wetu uwe ni utamaduni ambao hautugawi bali unatuunganisha zaidi. Na ninajaribu kufikiria na kuangalia kwamba hawa wenzetu, kama ambavyo umesema, uhusiano wa Irani na Tanzania si wa leo tu. Hata lugha tunayozungumza, maneno ya Kiswahili yapo katika Kiajemi na maneno ya Kiajemi yapo katika Kiswahili. Leo hii ukizungumza neno abadan huwezi ukajua limeanzia wapi, lakini kwa sababu Kiarabu kipo katika Kiajemi na Kiajemi kiko karibu na Kiswahili, basi yako maneno ambayo yametoka kwenye hizi lugha mbili na yakawa maneno katika lugha zote mbili. Kwa hiyo hawa ni ndugu zetu na utamaduni wetu wa ushirikiano ni wa siku nyingi. Na mimi ninaamini basi kupitia kazi hizi mbili, kazi za Abeid Kaluta na kazi za Hakimu Nizami, basi tutaweza kujifunza mengi na tutaweza kuyapata maneno mengi katika lugha ambayo pengine yatatusaidia kujiimarisha zaidi. Ninatamani na nimuombe sana mkurugenzi wa kituo cha utamaduni cha Iran, nimuombe sana kwamba kazi hizi ziwe translated. To translate hizi kazi za Hakimu Nizami pamoja na Abeid Kaluta. Baraza la Kiswahili la Taifa, kwa sababu tunatoa huduma hiyo ya kufanya translation, we can offer you to translate the all poets of the Hakim Nizami and Abeid Kaluta in order for all the people to understand what is in these works. Kwa hiyo niwashauri sana na niwaombe, na kama ambavyo tumekubaliana hapa kwamba wakati mwingine hizi kazi zitakuwa zinasomeka kwa Kiswahili na kwa Kiarabu na watu wote waweze kujifunza kwa urahisi zaidi. Lakini niwaombe sana, hii ni mwanzo, isiwe mwisho. Kila jema linafunguliwa, lakini kila jema linaendelezwa. Hiki ambacho mmekifanya hapa leo, ambacho kimeandika historia ya Irani na Tanzania, na si historia tu, kimeshajiisha maisha ya kiutamaduni ya Watanzania na Wairani. Niombe sana isiwe ni mwisho, tuweze kuendeleza na tukio hili liwe ni event ya kila mwaka, each year tuwe na event kama hii na tukio kama hili ambalo tutakuwa tunawachukua washairi mmoja mmoja kutoka Iran, kutoka Tanzania, tunajadili kwa upana wake mchango wao, lakini kuangalia mawazo yao walioyatoa katika ushairi leo hii yanaishi vipi. Hicho ndicho kikubwa. Wamezungumza nini kuhusu maisha ya mtu? Yamezungumza nini kuhusu utu wa mtu? Lakini leo hii tuko kwenye mstari au tumetoka? Ili watusaidie kutathmini tulipotoka, lakini tuweke malengo ya tunakoelekea. Ninasema hivi kwa sababu vijana wetu wengi ukiwauliza habari za mashairi, wengi, na walimu wako hapo watatusaidia, vijana wengi hawapendi mashairi. Na nikiangalia huku ndani, nikiangalia umri wa watu waliokusanyika huku ndani, majibu yanapatikana. Vijana wengi hawapendi utanzu au hawajinasibishi sana na utanzu wa ushairi. Na pengine walifikiri ushairi ni wa watu wazima, ushairi ni wa watu wenye umri mkubwa. Lakini ujumbe unaobebwa katika mashairi kwa hakika umebeba hazina yetu yote ya maisha yetu. Kwa hiyo nilikuwa nayaeleza haya kwa nia nzuri, na baada ya kukutana na mkurugenzi, tulikutana ana kwa ana, lakini nikapata mwaliko kutoka UKUTA Nikasema nitafanya jitihada kwa namna yoyote niwepo ili nione ni nini kinachoendelea katika kuzungumzia washairi haya. Na nikiri wazi kwamba kuwapo kwangu hapa kumenisaidia. Nimejifunza mambo mengi kuhusiana na Hakimu Nizam, lakini nimejifunza mambo mengi na kujikumbusha mambo mengi ya mzee wetu Abedi Kaluta. Jambo la kujiuliza, washairi, na mimi naweza nikajiita mshairi. Nikigani hapa naweza kugani kidogo, lakini sitaki leo kuchekesha. Ninaweza nikagani na bila shaka nitapata mwitiko mzuri. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Nataka kusema kwamba tujitahidi kuangalia yale maudhui yaliyobebwa katika mashairi ya wazee wetu, yale maudhui ya kina yaliyobebwa katika kazi hizi, ili itusaidie sisi tunapoandika mashairi yetu tuone tuko kwenye mstari, tuone tunasaidia jamii, kwa sababu kazi yoyote ya mwanafasihi, awe mshairi, awe mwandishi wa vitabu vya riwaya, awe vitabu vya tamthilia, kazi yake ni kusaidia jamii, unaielimisha jamii.